Watu wenye dini, wenye ibada za kishetani hawaoni aibu kuua mtu, wakidhani kwamba wanatetea imani, wakidhani wanatetea nini? Imani. Wakampiga Stefano kwa mawe, wakamuua. Ndio maana tofauti, huyu tunayemwita Paulo mtume alikuwepo siku ya kuuawa kwa Stefano, ndiye alikuwa anaitwa Sauli. Baada ya kuuawa yeye naye akaokoka. Sijui unanielewa vizuri. Tofauti, kabla hajaokoka alikuwa anafurahia mauaji, alipookoka akaanza kuwa kinyume. Ndio maana wokovu huwa unabadilisha mambo.
Amina.
Yeyote aliyeokoka lazima aonyeshe badiliko la maisha yake ya rohoni na ya mwilini. Sio umeokoka, kabla hujaokoka ulikuwa mshirikina, kabla hujaokoka ulikuwa mwizi, bado umeokoka mwizi, bado umeokoka una wivu, bado umeokoka una machungu, bado umeokoka una kwa waganga, bado mambo yako yote hayaeleweki, yanaongozwa kichawi kichawi, wewe bado.
Amina.
Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unashangaa eti mlokole anaanza kuambia watu ukichuma jani hili na jani hili dawa. Unajiuliza mganga wa kienyeji? Yaani mlokole